Ya, mtazamaji wa Bienve TV, leo ndani HOME VIBE uko nami Tunza Amos. Mtayarishaji wa kipindi alikuwa Aminani Mbwega, mwakilishi ni mimi Tunza Amos. Usikose kusubscribe, kulike, kushare mambo ya Bienve TV online. HOME VIBE inaendeshwa kama mnavyojua, unauliza swali ukipatia unapewa buku ya kifurushi. Tunaanza na maswali yetu. Swali la kwanza nataka nijue kirefu cha neno OIM.
OIM urefu ni Organisation Internationale Mondiale.
Hiyo hapo hapana. Hiyo hapo hapana. Jibu.
Organisation Internationale de Migration.
Merci. Umepatia. Umepatia. Yeah. Tunaenda swali la pili. Swali la pili nataka nijue, swali la pili nataka nijue Samia Suluhu ndo rais wa Tanzania alizaliwa mwaka gani?
Utatuambia hiyo jibu.
Hiyo jibu utatuambia, hiyo utaniambia mimi.
Utatuambia kwanza hii tuna bet. Leta jibu.
Samia Suluhu ndo rais wa Tanzania alizaliwa mwaka gani?
Tujue.
Samia.
Samia, Samia bado.
Samia, eti Samia angali mpya huyo. Eh?
Atajibu. Demla 21.
Ah, sana pasa. Eh? Wanafunzi. Wanafunzi. Nauliza, ukijua kwanza alizaliwa mwaka gani utajua ana miaka mingapi?
Uliza ingine swali.
Yaani swali langu la pili bwana halijapata mwafaka. Hilo limefeli kabisa yani. Ya, swali la tatu nataka nijue kirefu cha neno BBC.
BBC.
BBC kirefu chake.
Chunga tuingie Google.
In TikTok, so kwenda Google.
BBC.
Subiri kwanza.
Mimi sijui.
Subiri nifikirie.
BBC haijulikani kweli.
Hamna.
Haijulikani? Mpaka iwe inajulikana.
Inajulikana.
Mpaka iwe inajulikana. Usitegemee jibu kutoka kwangu.
Hamna, sawa, sawa. Nyingine.
Subiri nijaribu.
Kwanza
Eh?
Acha kwanza
Samia kwanza.
Biology Biblic of College.
tutatuambia.
No. Hiyo ni BBC kama unavyofikiri vingine, lakini nasema BBC ya radio. Sasa wewe ulikuwa unaniambia BBC ya nini? Radio ya BBC kirefu chake.
Hiyo kali.
Mtazamaji wa Bienve TV, leo naona kama maswali yangu ni magumu, ila sio magumu kivile, sema tu ni hivyo tu, ni hivyo. Unaona? Swali langu la tatu nalo naona kama halijapata mwafaka. Nikusii tu usikose kusubscribe, kulike na kushare mambo ya Bienve TV online. Ya, mtazamaji wa Bienve TV, mimi ni Tunza Amos nikimwakilisha Minani Shakazur Mbwega ndani ya HOME VIBE. Leo ndani ya HOME VIBE tuko maeneo ya Fraternity huku tukikutana na wanafunzi wa Fraternity watatupa majibu tutakayouliza. Tunaulizaga maswali na majibu ukipatia unapewa buku ya kifurushi. Tunauliza swali langu la kwanza. Si nyote mna simu za mkononi kama hii hapa? Wangapi wana simu? Una simu? Swali langu la kwanza nataka nijue Facebook ilianza kufanya kazi mwaka gani? Facebook ilianza kufanya kazi mwaka gani?
Facebook ilianza kufanya kazi tangu mwanzo wa dunia.
Ninajibu.
Hapana. Facebook ilianza kufanya kazi mwaka gani? Facebook ilianza kufanya kazi mwaka gani?
Mwaka 2012.
Hapana. Umekosea. Njoo ujibu, njoo ujibu.
Ni mwaka 2004.
Swali langu la pili, tunaenda majibu nitatoa. Swali langu la pili kwa Google. Nataka nijue kampuni ya Google ilianza kufanya kazi mwaka gani? Kampuni ya Google ilianza kufanya kazi mwaka gani? Google kwenye simu huko.
Sogea huko.
Mwaka 2002.
Google hiyo. Eti naye ametoa jibu. Sijui kama amepatia au amekosea, ila majibu nitatoa mwisho. Swali langu la mwisho nataka nijue UNICEF ilianza mwaka gani? Shirika ya UNICEF kwa wanafunzi.
Mwaka 2010.
Mwaka 2010 eti. Swali langu la mwisho hilo, UNICEF.
Mwaka 2025. Mwaka 2016.
Wisha jibu. UNICEF. Hapana mkambi. Kimataifa ulimwenguni ilianza kazi mwaka gani?
Ana mkono huyu.
Ilianza mwaka?
Mwaka wa 2009.
Mwaka wa 2009. Sogea huku.
Mwaka 2000 mil mi 1960.
Mtazamaji wa Bienve TV, leo Home Vibe naona kama imeshindikana, ila nataka nitoe majibu. Swali langu la kwanza niliuliza Facebook ilianza kufanya kazi mwaka gani? Facebook ilianza kufanya kazi mnamo mwaka wa 2004. Ule jamaa amepatia. Nikauliza swali langu la pili kuuliza kwamba Google ilianza kufanya kazi mwaka gani? Google ilianza kufanya kazi mnamo mwaka wa 1998. 1980 98. Ya, niliuliza swali la mwisho UNICEF ilianza kufanya kazi mwaka gani? Shirika ya UNICEF ilianza kufanya kazi 1946. 46. Mtazamaji wa Bienve TV, ulikuwa nami Tunza Amos ndani ya Home Vibe nikimwakilisha Minani Mboyaga aliyekuwa kama yeye ndo aliyekiunda hiki kipindi au yeye ndo mwandishi wa kipindi hichi. Mimi nilimwakilisha tu. Na kusihi usikose kusubscribe, kulike, kushare mambo ya Bienve TV online ili uwe wa kwanza kupata hayo mambo.